Kwa majina naitwa Christina Jimisha, ni mzaliwa wa Shinyanga vijijini. Kuhusu kufunga ndoa kwao, hawa wana muda wanaishi pamoja. Tuliwasihi sana kabla hata baba yao marehemu hajafariki. Tukawasihi wafunge ndoa, lakini hawakuwa wanaelewa. Sasa hii juzi juzi wakaamua wao wenyewe, tunataka kufanyaje? Kukamilisha ndoa. Tukawaambia ni jambo jema, ni vizuri, tumelipokea. Basi kuanzia hapo maandalizi yakaanza sasa ya heka heka za kukamilisha hili swala. Yaani walipoleta taarifa za kwamba tunataka tukamilishe ndoa, mi kama mzazi nilipokea kwa furaha, kwa sababu tulikuwa na matarajio siku nyingi kwamba wafanye hicho kitu, lakini wakawa hawaeleweki. Sasa kwa vile wameamua wenyewe, ni jambo la furaha na nina heri. Cha kuwashauri, ninachokitaka kwangu mimi, watoto wangu waanze maisha upya. Hii ni safari mpya, yaani wamefunga ndoa ndio wameoana rasmi. Kwa hiyo washike maadili ya dini, waishi kwa amani katika mji wao, wanizalie na wajukuu wengi zaidi. Naona mambo sio mabaya, yanaenda vizuri, na Mungu ni mwema, yataisha vizuri. Asante.
Kwa majina naitwa Teddy Kisandu, ni mdogo wa bibi harusi yetu mtarajiwa wa Jumamosi. Dadangu huyu ni mke mwenzangu, mume wake ni mkubwa akifuatiwa na mume wangu mimi. Bibi harusi nimekaa naye muda mrefu sana, toka mimi naanza maisha na mume wangu nimemkuta nyumbani kama dada mkubwa, kama mkamwana mkubwa wa mzee Katobesi. Tumeishi vizuri sana sana sana. Ni dada ambaye ni mtu mwema, mtu mwenye upendo. Hawezi kusikia jambo limetokea hata kama ni wapi kwenu, lazima atanyanyuka. Kwa hiyo mimi kwa ujumla nimefurahi sana sana, na yeye mwenyewe anajua nimefurahi sana kwa hiki kitendo wanachoenda kukifanya Jumamosi. Ni kitendo kizuri sana. Wao kama wazazi wenye watoto, kama mume na mke, wanaenda kufanya jambo jema ambalo Mungu aliliruhusu tulifanye sisi wanadamu. Kwa hiyo namshukuru dada yangu, namshukuru shemeji yangu kwa kuweza kukaa pamoja na kukubaliana kukamilisha ndoa yao, ndoa takatifu. Nawaambia nawapenda sana sana, nawapenda sana. Na Mungu awabariki katika ndoa yao kama yeye mwenyewe alivyoongea, wakaendelee kuvumiliana na kupendana, wakaishi maisha ambayo ni maisha mazuri, maisha marefu, na Mungu awajalie heri kwenye maisha yao.
Kwa jina naitwa Rehema Lunyilija Shidoki. Niko hapa kwa mzee Katobesi na furaha kubwa mno. Siku hiyo ameniambia mume wangu, mke wangu, kuna jambo. Kuna jambo mke wangu ametusema mno, tunataka tukamilishe na sisi ndoa yetu. Kwa kweli nilijisikia vizuri sana siku hiyo. Yaani nilijisikia furaha mno. Nakumbuka familia yote ilikuwa imekusanyika hapa, wadogo zake, hawa wadogo zangu walikuwepo, ilikuwa ni siku ya sikukuu. Watu wote wamejumulika hapa. Baada ya hapo tukaitwa, tukaja hapa nje. Jamani, kuna jambo, sisi mwezi wa 9 tunataka kukamilisha ndoa yetu.
Tunashukuru tu kwa Mungu kutujalia na kutusaidia maisha. Kwa sasa hivi tunaenda kupata sakramenti ya ndoa. Katika maisha vikwazo ni vingi, lakini natumaini kwamba tumevumiliana. Yeye kanivumilia na mimi nimemvumilia. Nadhani ndio maana tumefikia hapa hadi kufikia kupata sakramenti ya ndoa.
Yaani mimi kwa kweli sijui, yaani sijui nisemeje tu.
Kwa kweli ilikuwa ni siku, yani ni siku nyingi sana. Yaani alikuwaga anasema sema tu, ipo tu mke wangu vumilia, ipo tu siku na sisi tufanyaje tutakamilisha. Yaani mimi nilikuwa siamini. Siku hiyo yani ameniambia, sasa sikuamini. Unajua sikuamini? Akasema huyu naye alishaga asema mno maneno yake tu huyu. Mpaka nikahisi labda leo amekunywa pombe. Kumbe hamna hata cha pombe, limo moyoni mwake. Kwanza siku nimekutana naye tu hapa. Naikumbuka kuna siku nimebeba huo ujauzito wa Benedicto. Akawa ametokomea, akawa ameenda Dar es Salaam. Nikasemaje hapa nimeachwa. Kumbe sijaachwa mamangu. Siku najifungua, sijui taarifa ilizipata wapi. Kipindi hicho hata simu mimi nilikuwa sina. Nikashtukia tu mtu huyu hapa. Akaja. Kanikuta kweli nimejifungua. Na siku hizi akaja na kaka yake yuko hapo kama anaitwa Max. Ndio akawa amefika. Wakambeba mtoto vizuri. Unaona akaenda kuhemea, yani sikuamini. Alinihemelea kila kitu. Baada ya hapo nikakaa siku hizi nilikuwa kwa dadangu hapo, nimekuja kujifungulia kwa dadangu hapo. Baada ya hapo akaniambia nenda katafute chumba tuanze maisha. Nikaenda kutafuta chumba. Haya, akaona masuala ya kukaa wakati nyumbani tu hapo Kagongwa. Kaniambia hebu jiandae tumpeleke mtoto akaitwe jina. Beni huyo. Ndio nikawa nimetoka Kakola tukaja mpaka huku Kagongwa. Nilipokelewa vizuri kwa kweli, namshukuru Mungu. Baada ya siku hizi nilichinjiwa mbuzi kwenye hii familia
Nilienda nikarudi, nilienda. Mimi nakumbuka tu kuna kipindi baada ya kufanya kazi Kakola kule nilitoka Kakola nikarudi, na kuna kipindi tu nilianza kufanya fanya biashara. Labda yeye alizani nimepotea, lakini nilikuwepo mimi, nilikuwa nyumbani na nilikuwa nafanya biashara. Kipindi hicho tulianza kufanya biashara za kufuata hii mitumba Dar es Salaam. Baadaye tukarudi, tulikuwa wanaita Van Basten, kuna mitumba fulani tulikuwa tukirudi tunatembeza kwenye masoko, si Chona si wapi huko kijijini. Baadaye nikaacha, nikaanza biashara ya mchele. Baadaye nikaona biashara kwa kweli zinakuwa si nzuri katika mtazamo wa maisha ya baadaye. Na mzee alinishauri, aliniambia mzee kwamba nilikaa naye na alikuwa akinisihi siku nyingi kwamba mtoto wangu nenda kasome upate kozi, upate utaalamu wa aina fulani utakusaidia katika maisha. Lakini mimi binafsi actually nilikuwa mpenzi wa biashara sana,
kwa ajili ya maisha ya kutafuta tafuta huku na huku. Alikuwa mpambanaji sana. Biashara ya mchele ameifanya, mgodini huku amefanya, maana mimi nilionana naye huko na nili Kakola huko machimboni. Umeona? Basi tumekaa hapo. Baada ya hapo akawa ameenda masomoni. Miaka hiyo mitatu. Aliniacha nyumbani kwao Isagee, bado wako Isagee, mzee Katobesi headmaster. Nilikaa miaka hii mitatu na mamangu, mama Katobesi. Nampenda sana huyu mamangu. Yaani alikuwa ananijali, ananipa hela ya kusuka, ananinunulia nguo. Mume wangu yuko masomoni, mpaka mtoto wangu anamnunulia nguo. Sitaisahau hiyo.
na sikuwa nategemea kukaa na kuajiriwa, nilikuwa napenda kuwa mfanyabiashara. Ila kwa sababu nilizijaribu na nikawa nakutana na vikwazo. Kwa kweli biashara unakuwa unakutana na watu wanakuja na hadithi nzuri za biashara, lakini mkianza kuimplement mwishoni mnaishia hasara. Siku moja nilikaa nikaongea na mzee nikamwambia sasa nataka niende chuoni. Mzee alifurahi na alicheka sana. Akaniambia mtoto wangu sasa hivi ndio umechukua maamuzi ya msingi. Na kwa kweli tulijumuika naye tukatafuta chuo. Kipindi kile nadhani ndio walikuwa wanaanza anza zile kozi za pamoja na kwamba nilikuwa nimemaliza form 6, lakini niliona hamna haja ya kukimbilia kwenda kusoma diploma. Niliamua tu mwenyewe kwamba nikaenda nikaanzia grade A, nimemaliza. Baada ya kurudi kutoka masomoni nikawa nimepata ajira. Tumekaa kufanya kazi hizo na tumeanza maisha na mke wangu katika hali ambayo si kwanza, kituo cha kazi kilikuwa mbali, alafu wengi walivyoniona wakasema huyu mjanja mjanja hivi yuko smart hivi atakaa kijijini huko. Lakini kwa sababu nilikuwa nimejitoa kwa moyo wangu kwamba sasa hivi nimeamua kufanya kazi za serikali, nilikaa na kijiji kilikuwa kinaitwa Mgera, ukifika maeneo ya Nyakanazi huko kijijini kabisa. Na tulikaa tukafanya kazi vizuri tu. Baada ya muda, kwa sababu nilikuwa ni form 6 leaver, niliona niende nikasome diploma. Na nilimwacha mke wangu pia aliendelea kuwa mvumilivu. Miaka miwili nilienda kusoma Kleruu nikarudi.
Niko naye tu, nishamvumilia tu. Naenda shuleni utanikuta mimi nipo.
Umeona? Tumetoka huko tena tukawa tumehamishiwa wapi? Mbaba. Mpaka dakika hii tuko Mbaba hapo. Ni headmaster hapo na nili Mbaba hapo. Mume wangu nakupenda sana, Alfred Katobesi nakupenda sana. Sina hata cha kukupa, lakini nakupenda sana. Ahadi yangu nakwambia, labda nife mimi, nitangulie mimi, lakini sitamuacha. Nishakamwahidi kutoka moyoni. Nishakamwahidi kutoka moyoni kwamba yani ni wakufa na kuzikana, sitamuacha. Yani sitamuacha kabisa, nishamwahidi kabisa. Sitamuacha, labda niache yeye, lakini hata kusema kwamba aniache, ataenda atanikuta.